BF. Eh? Na mifano mingi tu hapa mimi. Nani anayefahamu Airbnb? Eh? Nani anajua Airbnb? Jamani, hata mfahamu Airbnb nini? Nani anafahamu Airbnb? Limbu, Airbnb nini?
Ni kampuni moja ambayo sasa hivi ina haya nyumba mbalimbali duniani na ni program nyingine. Kwa mtu anaweza kuja bila nyumba akafika akakaa kwenye hizo apartment na akalipa fedha.
Ehe. Akalipa fedha. Yenyewe iko wapi?
Nadhani Marekani.
Iko Marekani. Inamiliki nyumba? Ila inapangisha nyumba zako mwenyewe? Listen to me. Wewe ulikuwa unajenga nyumba yako, ulienda kumwambia nani Airbnb akupe mtaji? Wao wanamiliki platform ya usambazaji, wanawatangazia watu nyumba mtandaoni kwamba jamani, ukienda Mwanza kuna nyumba iko sehemu fulani ina sifa XYZ, lakini hawakuijenga hiyo nyumba. Lakini yule mtu akienda kukaa kwenye ile nyumba analipa nini? Pesa. Wanapata commission, na mtu mwenye nyumba anapata mteja. BF wanajisikia vibaya? Wanamiliki nyumba? Ni wajasiriamali? Ni mabilionea? Naomba ugugo hapo value ya Airbnb. Value ya marketplace ya Airbnb. Unajua usipojihisi kama wewe ni mjasiriamali utakuwa unapuyanga huko ndani. Sababu unakuwa unadhani kwamba kuna biashara nyingine nzuri zaidi na hapo unapoteza muda. Na ndio maana kuna watu wengi wanatumia muda mrefu BF Suma hawawini chochote kile, sababu wana feeling mbaya, wana hisia negative kwamba mimi sina biashara. Google hapo value ya Airbnb tuangalie. Thamani ya Airbnb, Google. Mtandao siku najua unasumbua. Kwa hiyo Google tu polepole tu. Google mpaka tuone tu.
Wanasema ni 97 billion 6.1 billion USD.
Yaani ni karibia dola bilioni 9 ngapi?
Bilioni 97
Dola bilioni, sio bilioni nti shillings. Dola bilioni 9 ngapi? 97.
97.61.
Yes, that's a lot. Yaani hiyo ni kampuni ambayo ina thamani ya kimataifa. Lakini hawajisikii vibaya kwa sababu wote wanasambaza bidhaa za watu wengine, wanauza nyumba za watu wengine. They don't feel bad. Hawajisikii vibaya mama yangu. Wao wanajisikia vibaya kubeba micro na kumuuzia mtu.